Labda ndugu zangu, kabla ya waziri hajazungumza, mimi nimekuja kusikiliza mambo ya wadau. Nimesikia hapa changamoto za FEMATA, wameeleza pointi zao. Nimesikia changamoto za mabenki, wanasema wachimbaji wadogo wadogo hawakopesheki, mara wanahamahama. Kwa hiyo kwao watu wa mabenki wanataka ukae hapo hapo hata kama hupati madini. Sasa kwa sababu leo nimekuja kusikia changamoto, ninajua waziri atazungumza mafanikio. Tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumekusanya hivi, imepitishwa sheria ya madini, tunakusanya hivi, kwamba kwenye almasi tulikuwa na 194 bilioni, sasa ni 301, asilimia zaidi ya bilioni 55 zimekusanywa na kadhalika. Nataka nisikie kwa wadau. Ndiyo maana mmekuja hapa, mmesafiri hapa, si sisi kuwapa hotuba, bali ninyi mtupe hotuba sisi. Kwa hiyo waziri, utanisamehe sana ratiba yenu mlioipanga. Mimi nataka nisikie huko kweli, na ninachoomba mzungumze kwa uwazi. Ndio maana leo tuko hapa wote, mawaziri wote wako hapa, makatibu wakuu wako hapa, viongozi wa dini, kama kuna mtu atapata mapepo ataombewa hapa, atakemewa. Wabunge wako hapa, viongozi wa vyombo vya ulinzi wako hapa. Nataka kama tunataka solution kweli,